Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin.
شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
خير التوابين.
يا الله.
يا خير الزاهدين.
يا الله.
يا خير المنزلين.
يا الله.
الله أكبر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، سلمنا من البلاء يا رب.
اللهم بارك آل دكتور حسين الحسن Mwinyi.
آمين.
اللهم بارك أولاد رئيس زنجبار دكتور حسين الحسن Mwinyi.
يا رب العالمين.
آمين.
أزل الأزلي. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد.
آمين.
Ndani ya jamii yetu wako watu wana hali ngumu. Kuna mafakiri, kuna maskini, kuna walemavu, kuna yatima, kuna wajane. Haya ni makundi maalumu yanayohitaji huruma zetu. Kwa hivyo wito wangu, wakati tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi sote tuwe tayari kuwasaidia. Mioyo yetu iwe laini na mikono yetu tuinyooshe, tuwasaidie makundi haya na wao waweze kuifunga Ramadhani vizuri. Alhamdulillah, mara zote Ramadhani tunaona makundi mbalimbali yakitoa sadaka za futari na mambo mengine. Tuyaendeleze hayo. Tuhakikishe wewe kama unakula vizuri nyumbani kwako, jirani yako hana mlo wa futari, huo si Uislamu. Turudi nyuma tuone tuna wajibu wa kuwasaidia wale ambao wako katika mazingira magumu. Ramadhani inaingia, ndugu zangu, wito wangu kwa wafanyabiashara. Kuna tabia watu hungoja Ramadhani wapandishe bei. Hilo ni jambo baya, ovu mno. Tangu hapo kuna makundi hayo ninayoyasema hawana uwezo, lakini mchele ule ule waliokuwa wananunua kwa 1700 ikiingia Ramadhani ghafla utaambiwa 2500. Sukari imepanda bei, mbaazi zimepanda bei, mihogo imepanda bei. Huo si Uislamu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuhurumiana. Imeamua serikali kujenga miradi mikubwa, tusiguse. Zamani ilikuwa kukiwa kuna tatizo tunakuja tunachimba visima viwili, haimalizi tatizo. Mjini Unguja pamoja na wilaya ya kati, yani Magharibi A, Magharibi B, mjini na kati, kuna mradi mkubwa sana wa serikali, tulipata mkopo wa serikali ya India. Ule mradi utamaliza matatizo yote ya eneo lile. Hapa si sehemu ya kusema nitajenga, nitachimba visima vitatu, tutakuwa hatujaondoa tatizo. Tunataka miradi mikubwa kama lile tangi moja la kule mjini, tangi moja lita milioni 30 litamaliza matatizo tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, nachoomba kutoka kwenu ni subira, hayo tutayatekeleza insha Allah.
Waliopita walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa muda wa miezi 6 kwamba wafikishwe katika mwezi wa Ramadhani. Thumma yad'una Allah sittata ashhur, kisha wanapofika mwezi ule wa Ramadhani basi humuomba Mwenyezi Mungu kwa muda wa miezi 6 mengine kwamba an yutaqabbala minhum, wakubaliwe yale matendo ambayo wameyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii yote inatuonesha namna gani waja wema waliopita walikuwa wakithamini mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nasi pia vile vile tunapaswa tufuate nyenendo za waja hawa wema katika kujitayarisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwa na shauku nao, tukijua kwamba Ramadhani ni fursa nzuri.
Na wewe inshallah, na tunakushukuru na kadhalika tunapongeza maono yako, falsafa yako, maono yako ya kwamba kutenda zaidi, kujibu kwa vitendo.
Unajibu kwa vitendo. Tumeamua hili tufanye, Mheshimiwa Rais umelitangaza hili tufanye maendeleo haya. Wengine wanabeza, hayo hayawezekana, au vipi au vipi au vipi, lakini unasimamia falsafa yako na hutaki kusema kuwajibu kwa maneno. Tunajibu kwa vitendo. Alhamdulillah, Allah kuongoze hili liendelee, na ndio maana ya dua hii. Allah akuepushe na kila hasad.
Salamu. Dua, tuendelee kuomba dua Mwenyezi Mungu.
Kama hapa.